Ukizungumzia one of the sexiest female artist this time around, huwezi ukamwacha kumzungumzia Flat Yammy. Jamani nyie, kuna watu tu wanapenda kitovu cha yule dada, kuna watu wanapenda sauti yake, kuna watu wanapenda body yake, kuna watu wanapenda vitu kem kem. Yani kuna sababu tu ambazo inakuja kuangalia kwamba there is no way you can't love that beautiful young lady. Hapa namzungumzia Yammy, na this time around bana amekuwa hakaukwi kwenye pages tofauti tofauti, kwenye blogs tofauti tofauti, kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani utakuwa unafahamu nini ninachotaka kukizungumzia. Kwenye ngoma ya Nibusu na Barnaba kuna maneno mengi sana alikuja baada ya kuonekana kama kuna picha zinaendelea, lakini kama Barnaba kuonekana kama amemshika kiuno, yule ni mume wa mtu, na drama mpaka ikaja kuonekana kwamba ni jinsi gani yule dada anataka kwenda kuvunja ndoa yake ya Barnaba na mwanadada. So kuna namna ambako kulikuwa vitu vingi sana vimeendelea. And this time around bana tumeona kwenye vile kivideo kifupi kati yake yeye na Mbosso Khan, ambayo ni remix ya Nibusu. Sasa maswali mengi yalikuwa yanaenda kwa jinsi ambavyo Mbosso anavyomshika mwanadada yule. Nadhani kama wewe umeangalia video utakuwa unaelewa, lakini kama hujaangalia unaweza ukaenda kwenye Instagram page ya Mbosso, nadhani imepostiwa pale, utaweza kuiona kuna namna gani ambayo hii kitu imekaa. Lakini hiyo sio ya msingi sana. Cha msingi ni kujua kwamba hivi Yammy alivyokuwa anaingia kwenye muziki wa Bongo Flava, hivi ni kitu gani ambacho pengine kilikuwa kinamtia mashaka au labda alikuwa na hofu nacho, na mambo mengine ambayo yanahusiana na muziki.
Vitu ni vingi, maneno ya watu, mambo ya kwenye lebo, unajua ukiwa unapata nafasi maneno yanakuwa mengi. Sijui utaishia kama fulani, una lebo hizi sijui mambo ni mengi kwenye lebo, mara wasanii wanakuwa hawapewi vitu wanavyo kuwa wameingia kwenye lebo kwa sababu ya kuvipata. Lakini nilisali nikamwomba Mungu, basi kwa sababu Mungu mwenyewe ndo ameamua mimi niwe hapa leo. Kwa kila kitu lazima kiwe sawa.
Kwa zile story nasikia kwamba bana labels zinanyonya wasanii, wewe hujakutana nazo.
Nilikuwa nazisikia na pia nilikuwa ninaambiwa sana na watu wengi ambao nilikuwa labda naomba ushauri, bwana nimetafuta na lebo hii, unanishauri ja, sijui kuna mambo kama haya, unamwona fulani, unamwona fulani. Kwa nilikuwa nakutana nazo. Kwa mimi nilichofanya ni kumuomba tu Mungu aniepushie, kwa sababu kila mtu ana njia yake, kila mtu ameandikiwa sehemu yake ya kupita, alichokipitia mwingine siwezi kupitia mimi. Yeah.
Sababu kuna label ambazo zilishia kukufuata wewe kipindi cha nyuma.
Yeah.
Kubwa?
Yeah.
Lebo gani?
Lebo tu za hapa Tanzania almost zote.
Kwa nini hukuridhika nao mpaka baadaye ukakubaliana na Nandy?
Sio kwamba sikuridhika nao. Unajua kipindi kile nilitafutwa na watu wengi sana. Apart from lebo, nilitafutwa na watu binafsi, makampuni, sijui watu wa nje. Kwa katika hali kama ile, afu mimi pia nilikuwa natamani, unajua mtu ambaye unatamani kutoka, unakuwa kama kidogo umechanganyikiwa. Kwa nilikaa chini nikatulia, nikasema hapa bila kutuliza akili nitaangukia koroma. Kwa nikatulia, nikamuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie sehemu ambayo nitaangukia basi ndio hiyo sehemu yangu sahihi. Kwa basi nikajikuta nimeangukia kwa Nandy, nadhani ndio sehemu Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyopanga mimi ni.
Sawa, moja kati ya sifa ya artist mzuri sometimes ni uwezo wa kuimba lugha tofauti tofauti, na moja kati ya wasanii ambao wana hiyo karama naweza nikasema ni Yammy, ambapo yeye anaweza akaimba nyimbo za Kihindi vizuri sana. Na inawezekana watu wengine tulimjulia huko baada ya kuonekana vile akifanya hizi cover za nyimbo za Kihindi kwa wingi sana. Mwisho wa siku tumeshamuona akifanya hata hizi akiwa invited kwenye maharusi, kwenye sherehe tofauti tofauti za watu ambao wenye asili ya India, akienda akiperform, akiimba na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sababu yeye anafanya huu mchongo kwa mara nyingi sana, na sisi tumetaka kujua hii imekaaje kaaje, je, ana malengo na hii lugha au inakuwaje kwaje?
Plani ni nyingi, sio kwamba na focus sana kwenda India, hapana, nafanya muziki wangu wa Tanzania, wa Bongo, lakini Mwenyezi Mungu kanijalia naweza kuimba Kihindi. Na watu waliamini kuwa naweza, na ndio maana hata nikawa napata zile show. Kwa nikipata show ya kwenda kuimba Kihindi, lazima niende nikaperform Kihindi, na nimeshapata show nyingi nyingi za Wahindi. Yeah. Kwa hizo ni show tu ambazo huwa ninapata nafasi ninaenda kuimba, naenda kuperform. Huwezi jua kesho na kesho kutwa inshallah ninaweza nikapata nafasi nikamwimbia Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan, au kwenye harusi huko za mabilionea za India. Mambo kama hayo.
Inasemekana zile zina pesa sana unazopata nafasi wewe.
Ninazopata
Wengi wanamwaga sana pesa kwako.
wanatoa pesa, si haba, wanatoa, yeah. Nilifanya ubalozini pale.
Ngapi ile?
Sasa hiyo ni siri yangu na uongozi wangu.
Ni hela nzuri tofauti na ile ambayo wanapata kwenye show za kawaida.
Yeah. Kwa sababu show yao ni kitu tu kirahisi.
Kwani?
Maybe wanafanya party, wanakula dina, mimi naenda tu kuwaimbia. Au kama ile nilienda ubalozini, ni yule balozi wa India. Ni yule balozi wa India alikuwa anahamishwa hapa Tanzania, anaenda nchi nyingine. Kwa hiyo walikuwa kama wanamuaga. Kwa mimi pale ndo nikaenda kuperform. Na nilipata nafasi ya kabla sijaondoka aliniita kuna chumba fulani hivi. Walikuwepo, akanitambulisha watu mbalimbali, akaniambia ninaweza, ninaimba vizuri sana hivyo, akanipa moyo, hongera kama zote. Kwa ni jambo jema kwangu mimi kama msanii. Yeah, kwa nina imani mengi makubwa zaidi yatatokea inshallah.